Kila mtu achukue nafasi yake. Wakati tunasubiri mgeni rasmi kuwasili, napenda kuwajulisha utaratibu mzima wa shughuli yetu ya leo utakuwa ni kama ifuatavyo. Kuanzia saa 2 mpaka saa 3 tunatarajia wageni wote waalikwa kuweza kuwasili na kuweza kuchukua nafasi zao. Itakapofika saa 3:10 au saa 2, saa 3 kasoro dakika 5 tunatarajia kwamba mgeni wetu rasmi ataweza kuwasili, na baada ya hapo shughuli yetu itaanza na tutachukua fursa ya kuwatambulisha wageni mbalimbali ambao wamehudhuria hapa, ambayo kazi hiyo itafanywa na naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar Utawala. Baada ya hapo kutafuatia nyimbo za taifa, tukianza na wimbo wa Tanzania, baadaye utafuata wimbo wa Zanzibar na hatimaye tutakuwa na nyimbo ya SADC. Na wakati nyimbo hii zinaimbwa tutaombwa sote tusimame. Baada ya hapo nitamkaribisha naibu makamu mkuu wa chuo taaluma kuweza kumkaribisha makamu mkuu wa Chuo cha Taifa cha Zanzibar kuzungumza machache na kuwakaribisha wageni. Baada ya hapo itafuata utaratibu wa kumkaribisha mwakilishi wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kutoa salamu za wizara. Baada ya hapo tutafuata utaratibu wa kongamano letu litakavyoweza kuwasilishwa, na itafuatia na makamu mkuu wa chuo taaluma tena kumkaribisha makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kuweza kumkaribisha waziri wa elimu na mafunzo ya amali ili aweze kumkaribisha mgeni rasmi. Baada ya utaratibu huo, mgeni rasmi atatoa hotuba yake ya ufunguzi na itafuatiwa na maelezo au neno la shukurani kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali. Baada ya tukio hilo, tunatarajia kuwa na picha za pamoja ambapo tutaelezwa utaratibu mzima utakavyokuwa, lakini tunatarajia kuwa na picha tatu. Picha ya kwanza ikijumuisha meza kuu pamoja na waheshimiwa mawaziri wote na wakuu wa mikoa waliokuwepo. Vile vile itafuatia picha ya pili ambayo itakuwa ni meza kuu na uongozi wa Chuo Kikuu cha Taifa, yani viongozi waandamizi, madini na madirectors. Na baada ya hapo picha ya tatu itajumuisha meza kuu, wawasilishaji pamoja na kamati ya maandalizi. Baada ya utaratibu huo kumalizika, itafuata utaratibu wa uwasilishaji wa zile mada tatu: historia ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, mafanikio na changamoto mbalimbali ambazo zipo, na fursa ya Zanzibar katika jumuiya hii. Baada ya hapo tutafuata majadiliano kwa muda wa saa moja. Hatimaye tutamkaribisha mgeni wetu mwingine mashuhuri, makamu mkuu, Rais naibu makamu wa pili wa rais mstaafu. Asante sana. Waheshimiwa, tusimame sote. Tunaomba tukae sote.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutujalia afya njema, na anachukua fursa hii kuweza kuwakaribisheni nyote katika sherehe yetu hii adhimu. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Afisi ya Rais Tawala, Waziri wa Sheria, Utumishi, Utawala Bora, pamoja na Makamu Mkuu wa Chuo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini, pamoja na mwakilishi wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Natumia fursa hii kuwakaribisheni katika sherehe yetu hii ya leo adhimu. Mabibi na mabwana, wageni waalikwa, nyote mnakaribishwa. Napenda kuchukua fursa hii kuweza kuwatambulisha utaratibu tutakaotumia katika kuweza kufanikisha shughuli hii. Mara tu baada ya kutoa utaratibu huu, tutaweza kuwatambulisha litafanywa na Naibu Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar Utawala. Baada ya hapo tutasikiliza wimbo wa taifa wa Tanzania, Zanzibar pamoja na wa jumuiya ya SADC. Baada ya tukio hilo tutamkaribisha Naibu Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar tena kuweza kumkaribisha Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kuweza kuzungumza machache kwa wageni. Baada ya hapo tutamkaribisha mwakilishi wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ili kuweza kutoa salamu za wizara. Kwa hiyo natumia fursa hii kuweza kumkaribisha Naibu Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar Utawala kuweza kuja mbele yako na kuweza kuwatambulisha wageni mbalimbali ambao wamehudhuria katika shughuli yetu hii ya leo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Naibu Makamu Mkuu wa Chuo Utawala, naomba.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali.